Ndiye Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Hallelujah. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Holy Yahweh, you are Yahweh,
And this year, Lord, we shall see in our mighty way. Grace for speed, grace for accomplishment, grace of God to achieve. In the mighty name of Jesus, I declare and declare there will be no disappointment this day. There will be no disappointment, Lord, this month. No disappointment this week. Lord, I declare every side shall be great. I declare, Lord God Almighty, abundance of God shall be opposed. I pray, King of Glory, we shall walk under open heaven, under the favor of God. Let the favor of God be upon everyone and the anointing of my God this morning. May we not see in our mighty way. I thank you and I bless you. I pray be anyone sick. I declare the healing of God in the mighty name of Jesus. Everybody in South Lord shall be blessed of you. I pray, King of Kings, that Java shall be great. I pray workers shall be to power and great. Men shall be to capacity. I pray, King of Glory, Lord, men shall be to capacity. I pray, Kesha shall be mighty. In the name of Jesus, Sunday shall be mighty. In the name of Jesus, I thank you for this time. I thank you for so I have declared. I thank you for so it is established. We glorify your name. I pray that will be offended in this place. I pray people shall be lifted from one level to the next. In the mighty name of Jesus Christ, I worship you, Lord. Use your people, use us as your vessel. I pray raise men and women in every department, strong and mighty, for the task ahead of us. We shall become, Lord, what you intend us to become this year. I worship you. Give you glory. I pray there's no stagnation. And I declare grace to rise, grace to rise in all levels, economically, personal levels, and ministry, in business area. In the name of Jesus, I thank you and I give you glory. We give you praise. We magnify your name. Wisdom and favor be our portion continually. How we worship you. You are God alone. Oh, we magnify your name. Bwana ni asante. Pokea utukufu wote. Bariki kila mmoja wetu Bwana, kapanue mpaka yetu. Tukuza na kuheshimu. Pray for everybody in this house shall be blessed of you. Quicken these people whose Lord be asleep. And I pray, Lord, that everyone may awake for this revival. I thank you if you heard me. Be glorified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Pigia Bwana makofi mazuri. In Joshua chapter 1 verse 8 NLT, study this book. Want to go? Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then you prosper and succeed in all you do. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante kwa wao ambao umepatikana kwa ibada. Ni jambo njema na nzuri kuanzisha siku yako na juma yako katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wewe ni shujaa, you are a champion, naendelea kushinda, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Amen and amen. The spirit of your father ikae juu yako kabisa, na Bwana akakuinua mwaka huu ukashinde mambo makubwa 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 kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa Bwana, wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri. Au pia ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Revival imeanza kwa kwaya. Na haitazima, itaongezeka, itapanda ikipanda kwa jina la Yesu Kristo. I want us to honor the grace of God upon our church. Papa Wilfred na Mama Rita, tuweke makofi yetu pamoja. Shukuru Bwana. Amen. Asante. Glory to God. Nashukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. I want us to go straight to the word of God. The book of Mark, the book of Mark, chapter 12, verse 28. Verse 29, and Jesus answered him, the first of all the commandment is, Hear, O Israel, the Lord our God is one, and thou shalt love the Lord your God with all your heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. And the second is like, namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. And the scribe said unto him, Well, Master, thou hast said the truth, for there is one God, and there is none other but he. And to love him is all with all the heart, and with all the understanding, with all the soul, and with all the strength, and to love his neighbor as himself is more than all burnt offering and sacrifices. And Jesus saw that he answered discreetly. He said unto him, Thou art not far from the kingdom of God. And no man after that does ask him any question. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki somo la kusoma kwa neno lake. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa nikufundishe kitu ambacho ni muhimu sana kuhusu upendo ama the love. Na maandiko inasema hivi, for so God loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him may not perish but have eternal life. John chapter 3 verse 16, verse ambayo kila mtu anaijua kwamba Mungu alikupenda ama alinipenda, na alipotupenda alifanya jambo. Kwa hivyo ule upendo ambao Mungu anatuonyesha kwanza, maandiko inasema for God is love. Ukisoma the book of John inasema Mungu ni upendo, na anasema yule ambaye ana upendo hawezi sema anamjua Mungu. So First John chapter 4 verse 8 inasema everyone who does not love does not know God, because God is love. Yule ambaye hapendi amjui Mungu, sababu Mungu ni upendo. Verse 6 inasema and God is love and whoever abides in love. Mungu ni upendo, yule ambaye anashikamana na upendo, ama yule ambaye anakaa kwa Mungu, ama ambaye anakaa kwa upendo, anakaa kwa Mungu. Verse 19 nasema we love because he first loved us. Na ukisoma Warumi nasema what manner of love, Romans chapter 5 verse 8, ya kwamba ni upendo wa jinsi gani ya kwamba Mungu alitupenda nao hata wakati ambao tulikuwa mbali, wakati ambao tulikuwa hatufai, even that time when we deserved not mercy, Christ died for us. Yaani ili mgharimu upendo, ili wakati ambao tulikuwa mbali, ili wakati tulionekana hatuna nafasi, ule wakati hatukuwa kabisa, ule wakati ambao tulikuwa mbali, hakukuwa kitu inaonekana ambao mtu anaweza trace, Christ died for us. Na kwa hivyo tunaambiwa ni upendo ulimfanya Mungu amtoe mwana wake wa pekee. Upendo kwa ulimwengu ni upendo ambao ulimsababisha Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Na kama ni upendo, tunaambiwa ni kwa sababu Mungu ni upendo, ama Mungu amejaa upendo, ama mmojawapo ya vipengele za Mungu ni upendo. Na tunaambiwa hakuna mtu ambaye anaweza sema anamjua Mungu kama hana upendo. Nataka nikuonyeshe jambo kwamba hii ni jambo moja somehow imekosekana kanisani. Na hata nikuelezee zaidi. Nisikia wakati mwingine baba akihubiri Na he was talking about the churches in haya ambao makanisa ambao yako hapa Deuteronomy. And he took this verse kwamba you have forsaken the first love. Na akasema it is like hiyo ndio tumekosa. Kama Mungu angekuja angesema hapa Nyali West, you have done everything well. Mna upendo wenu ni uko, yani mambo yote mmefanya vizuri, lakini ule upendo wa kwanza Bwana anasema turudie. Bwana anatuita bado, we rekindle the fire of the first love. Ule upendo ambao ni wa Mungu, ule ambao ulimsababisha Yesu akafa, he laid his life for us. Hiyo ndio upendo unafaa ukae ndani ya wapendwa. Sema amen.
Amen.
Ile kanisa inaongeleshwa ikiambiwa mambo yote mmefanya, lakini kuna jambo moja, you forsaken the first love. Mmeacha upendo wa kwanza. Na bila upendo hakuna mtu ambaye anaweza sema anamjua Mungu, maandiko inasema. Na sasa huu mwandishi wakamuuliza Yesu swali, wakamuuliza ni sheria gani ambayo ni kubwa? Kwa sababu walikuwa wanamuuliza to fix him, kwa maana walikuwa wamejua sheria inasema hizi zote, yule ambaye anavunja hata ile kidogo amevunja zote. Na kwa hivyo walimuuliza wakimjaribu, na Yesu akapata a good platform ya kufundisha. Akawaambia, sikia, akawaambia sheria kubwa. He answered and said, the first of all commandments is, akawaambia sheria ya kwanza, hata kuambia the greatest, sheria ya kwanza ya sheria zote ni kwamba oh, hear, O Israel, sikizeni enyi Israeli, the Lord our God is one Lord. Bwana, the Lord our God, Bwana Mungu wetu. The Lord is one, God is one, Mungu ni mmoja. Na bazati akaendelea kuambia, kwa hivyo kama ni mmoja utampenda with all your heart, kwa moyo wako wote, nafsi yako yote, na kwa uwezo wako wote, na kwa nguvu zako zote. Na akamwambia that is the first command. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Na akamwambia ya pili inafanana hivyo, kwamba utampenda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe. Kwa hivyo akaweka kipimo ya jinsi unampenda, na akaendelea kuambia kwamba zile sheria zingine zote nanga yake iko kwa hizo sheria mbili. Na ndio maana the first 10 commandments za kwanza za nne zinaongelelea dealing with God, na zingine sita zinaongelea our dealing with men. Na kwa hivyo kama hizi zote ni 10, na zikiwa 10 kila moja imewekewa nanga kwa upendo, inamaanisha kwamba hatuwezi tukafanya jambo lolote bila upendo, ama hatuwezi enda mbali na Mungu bila upendo. Na kama iko hivyo, tunafaa tujue zaidi kuhusu upendo. Ni nini hasa upendo unafanya? Na hapo ule upendo Mungu anasema is unconditional love. Ni upendo ambao ule ambao alitupenda nao tukiwa hatufai. Na kwa hivyo uko na deni ya kumpenda jirani yako, uko na deni ya kumpenda mpendwa mwenzako. Hata ukiona maybe ako na challenge unamsaidia, ukiona ako na hitilafu unamrekebisha kwa upendo, ukiona anapotoka unamsaidia kurudi kwa nyumba ya Bwana, si kumsaidia kuondoka kabisa. Sema amen. Galatians chapter 6, maandiko yanasema hivi, chapter 5, kwamba verse 22, the fruit of the Holy Spirit is the love, joy, peace, patience. Hata sitaki niende sana. Inaanza kusema tunda la Roho Mtakatifu, ama mpendwa ambaye amejaa Roho Mtakatifu na Roho akakaa ndani yake na akamuongoza mpaka tunda likazalika la Roho Mtakatifu. Tutamjua kwa mambo haya. Hii ndio tunda ambayo itaonekana. Number 1, inaanza na upendo. Upendo, sababu Mungu alitupenda na anatuonyesha jinsi upendo uko na uwezo. Number 2, joy, furaha. Number 3, patience. Tafundisha mambo mengi kwa pamoja hapa. Uvumilivu.
Ule tuona na wewe kitabu ya Yakobo 1:2 kwamba count it joy when you go through various trials. Ihesabuni kuwa baraka wakati mnapitia mambo mazito. Yakobo anasema kwa maana wakati tunapitia majaribu mazito, kile ambacho kinaumbika ni uvumilivu, patient, inatengeka, ambao pia ni tunda la Roho Mtakatifu. When you go through various trials, anasema count it joy, kwa maana inajenga kitu inaitwa uvumilivu ndani yako. Then anaendelea anasema hayo yote at the end of it inakufanya ukuwe perfect ama ukuwe mkamilifu, inaleta hope which does not disappoint. Na angalia hapa, huyu upendo ambao tunaongelelea kuhusu kumpenda Mungu number one, na number two kumpenda jirani yako, ni sheria ambayo ni Mungu amepeana, na ningependa tuiangalie zaidi kwa undani kwamba Yesu anasema hivi, kama tunampenda tutatii sheria zake. Anaendelea zaidi kusema kwamba kuambia wanafunzi wake, okay, anaendelea zaidi kuambia Petro, anamuuliza Petro, do you love me? Petro mwana wa Jona, je, wanipenda? Simon mwana wa Jona, je, wanipenda? Petro anamwambia Bwana nakupenda. Anamuuliza mara ya pili, anamwambia lisha wanakondoo wangu. Petro mwana wa Jona, je, wanipenda? Anamwambia Bwana wajua nakupenda, lisha kondoo wangu. Petro wanipenda? Akakasirika. Ni jambo lingine ana ya kuniuliza, ananiuliza swali moja mara tatu na nimejibu vizuri. Akamwambia Bwana unajua. Akarudia ile. Hii nakwambia ukimpenda Bwana, number one, kulingana na Yohana utafanya nini? 14:15 utatii sheria zake. Number 2, ukimpenda Yesu, you shall serve him, utamtumikia, utalisha kondoo wake, utafanya kazi yake ile ambayo ilimsababisha atoke mbinguni aje akafe, ili kazi fulani ifanyike, ili apate kondoo fulani. Kwa hivyo tutakuwa, ukimpenda Mungu kama vile Petro hapa tunaambiwa, utafanya kazi yake ya kushughulikia kondoo wake, ya kusaidia our brethren. Ukisikia kondoo mara nyingi huwa tunafikiri ni pastor tu na washirika, lakini wakati umesaidia ama wakati umeonyesha love to the least of my brethren, maandiko inasema that you did unto me. Wakati kile ambacho ulitendea mmoja wao wangu out of love, hicho nacho ulitendea Mungu bila kujua, ama ulitendea Mungu. Ndio wengine wamaliwa wanasema watatokea mbele za Bwana, na hiyo ni swali hakuna mtu atakwepa. The great, the small. Ulifanyia nini? Je, ulinijua? Ndio niko mahali. Je, ulifanyia nini kile ambacho niliweka ndani yako? Ule wako ulikupea, ulificha ama ulisambazia wengine? Kama unawapenda wengine, hautaangalia waende jehanamu. Utachukua hatua kuwafikia, to show them the love of Christ. Hao ndio kondoo wa Bwana kwa njia moja. Hao ndio wanakondoo. Wanakondoo, the new believers. Then kondoo wale ambao wamenunua. Kwa hivyo kama unampenda Mungu, hautaangalia ile kazi alikuja kufanya iangamie. Utachukua hatua ufikie nafsi. Utachukua, tukienda hautabaki nyuma. Na utaenda sababu unaenda religious. Utakuwa unaenda ukijua kwamba it is a command kwamba Jesus said go. Na kama ni sheria, na anasema kama unanipenda utatii sheria yangu ya kwenda. Wakati tunaenda utabaki nyuma. Utakuwa unajua Bwana alisema, maandiko yanasema kwamba kile ambacho ulitendea hao wachache wangu, wakati unasaidia mpendwa ambaye ako need, hata hautangojea akuombe msaada. Utaona kwa macho yako na itakunenea na uchukua hatua ufanye jambo. Amen.
Unajua kesho ni siku yetu ya, sorry, Wednesday siku yetu ya kufunga. Na wakati tunafunga nataka kuwashawishi kila mara tulete chakula. Kuna watu ambao wanahitaji chakula. Na wakati umeleta that one meal, that one package unga, you don't know you are changing somebody's life. Na wakati mmoja utatokea mbele za Bwana akwambie, "Well done, good and faithful servant." Akwambie, nilikuwa na njaa ukanilisha. Umuulize nini? Ule wakati ulileta chakula nililisha mtu ambaye alikuwa in need. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The love of God. Ukijua upendo, acha nikuelezee zaidi. Unajua mara nyingi tukisikia upendo huwa naangalia the way we put it. Lakini nataka tuiangalie vizuri. Kila mara wakati mtu ako na challenge tunasema let us show love. Lakini upendo unaonyesha hata wakati mtu hayuko in need. Love is a seed we sow. Ndio wakati kuna need, we already have it. Sema amen.
Amen.
Hauhitaji kugonjea. Acha nikuja hapa nieleze vizuri. Hauhitaji kugonjea wakati dada yako amelazwa ndio unachukua 500 nimekuja kukuonyesha love. Hiyo si upendo. Mpe hiyo 500 wakati ako sawa, mwambie my sister, enda ukunywe soda. Hauhitaji kugonjea wakati unasikia mtu amefiliwa ndio unamletea maua tulimpenda. Hiyo si upendo. Upendo mpelekea akiwa, I love you, this my love to you. Amen. Hauhitaji kugonjea wakati mtu ako na challenge ni unakuja kumwambia the real love. Yesu hakutupenda wakati ambao alitupenda wakati kwa hali ambayo hatupendeki, na akachukua hatua akaja akatufikia. Kwa hivyo kama kanisa itajaa na upendo na upendo wa kweli, wajua love ama upendo hauna zaidi na kile hauna, you just give what is in your heart. Ile upendo ambao uko kwa moyo wako, even kitu, hata kitu kidogo out of love. Like happened siku moja nilibarikiwa hapa na kalamu nikafurahia sana. That is the real deal. Lakini mwingine anasema nikipata 10,000. Lakini mwingine akisema hiyo kalamu nikipata nipe pasi. Ni baraka. Na inakuwa baraka kweli. Why? Sababu kitu kidogo kidogo, that is how love works. It means a lot. Mwingine anasema, nisikia pastor mwingine alishuhudia ule mpendo alimpenda kila mara pastor kupea 100, weka credit. Kwa sababu uwezo wake unatoshana pale. Naye anambariki kwa moyo wake wote. Lakini mwingine ambaye anasema mpaka nipate 1,000 ama 500. Lakini upendo utakusukuma. Hata ile kumwambia nimesema nikujuliane, it means something. Yule dada yako, hii sijakuona kwa kanisa jana, uko poa. That is the love. Amen. Unampigia sijakuona kwa ibada, nikawa concerned. That is the love. Kwa hivyo acha tuanze kubadilisha mawazo yetu, and tutaonyesha upendo wakati mtu ako hali ambao hata pengine aweze akajijua. Hiyo ni nzuri, lakini inafaa iwe secondary. Acha upendo wa kwanza utoke kwa mioyo yetu. We love one another. Acha nikwambie, niliona hapa wakati kanisa ilifunguliwa, wale wanakwaya walikuwa hapa. Baada ya hayo yote wanaungana pamoja, they go, they eat together lunch, ndio warudi baada ya jioni. Na nikajua this is the real love. Hata yule ambaye hana uwezo wanasaidiana, wote wanapata lunch. Na wanakaa pamoja, unapata wameketi pale, they are fellowshipping. That is the real love. Huyo ndio upendo ule ambao Mungu anajaribu kutuonyesha. Kwa nini? Amos chapter 3 verse inasema wawili hawatatembea pamoja mpaka wakubaliane. Na kama watatembea pamoja watakubaliana, sababu kuna upendo umeunganisha, wakakubaliana. Si ni kweli? Hauwezi kusema ni adui na adui wameenda pamoja, inawezekana. Lakini wale ambao wamekubaliana, kwa hiyo mahali kuna upendo kunakuwa na umoja. Kanisa ikipendana, umoja utakuwa. Ukimpenda dada yako, Ukimpenda ndugu yako, ule upendo utasababisha watu wapende ibada na wapende Mungu wako. Na wakipenda watakuja, na wakija tukiabudu pamoja, God commands blessing therein. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kuna kitu Mungu anataka tujue na tuijue zaidi, the love, ambao ule upendo ambao Mungu alitupenda nao. Na tukifanya vile, si out of sheria, not out of necessity, lakini tutakuwa tunatimiza maandiko mia kwa mia. Tutakuwa unatimiza maandiko. In fact, huyu mwandishi, the scribe, walipomuuliza Yesu na Yesu akajibu hivyo, huyu this scribe akaona hii maandiko Yesu vile amejibu, akajua hivi vile Yesu amejibu, acha na mimi nimhubirie Yesu, acha ni respond. Akamwambia Yesu, Master, akamwambia umejibu vizuri. The son said unto him, Well, Master, thou hast said truth. Akamwambia Bwana, umesema ukweli. Na akaanza kumhubiria Yesu, akamwambia umesema ukweli, kwa maana hayo umesema. Acha nikusomee hiyo basi. Akamwambia kwa maana hakuna Mungu mwingine isipokuwa mmoja. Tuko na mmoja, hakuna mwingine. Umesema ukweli. Na akaendelea kumwelezea akamwambia, and to love him, na kumpenda na moyo wetu wote na uwezo wetu wote na nafsi yetu yote na nguvu zote zetu, na kupenda jirani yetu. Akamwambia ni zaidi ya kutoa dhabihu ya kuteketezwa. Alipomwambia hivyo Yesu akamjibu akamwambia, hauko mbali na ufalme, hauko mbali. Akamwambia Jesus, so that he answered well, ama discreetly, he said, alipoona amejibu vizuri, akamwambia hauko mbali na ufalme wa Mungu. Yaani vile umejibu, ukijua upendo unapita dhabihu, ama dhabihu yote ambayo unatoa inafaa itoke out of love. In other words, akamwambia hauko mbali na ufalme, uko karibu. Kumbuka hawa ni waandishi, hawa ni Mafarisayo. Okay, hawa ni waandishi, na jinsi amejibu, Yesu anajua their condition na anajua akimwambia yuko mbali na ufalme, bado hajamwambia kama ameingia kwa ufalme. Kwa hivyo kuna mambo anamwambia zaidi, anamwambia with that understanding unaweza ukaingia kwa ufalme kwa urahisi. Amen. Na kwa hivyo it is the same message to us kwamba kama tutakaa kwa ufalme ndani ndani, ni tutambua kwamba upendo unatangulia, na baada ya pale kumpenda Mungu na jirani, then we can do the rest. Hata kabla hujatoa hiyo dhabihu yako imetoka out of love. Hata kama hujaguza nafsi ya mtu, kile ambacho kimekusababisha ni upendo, na hiyo itatuletea baraka kubwa hapa duniani na hata mbinguni tutakapofika. Umejua kwamba the test number one among the zile test ambayo Yesu atafanya ni upendo, sababu atakuwa anasema nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Anasema ingieni hapa nyinyi ambaye mlikuwa wagani, kwa maana nilikuwa na njaa na mkanipa chakula. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie upendo ukajae kwa moyo wangu na kwa nafsi yangu, upendo kwako na upendo kwa wapendwa.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nisaidie. Upendo katika kwa nafsi yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kupokea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Sema amen.
Amen.
Chukua sadaka yako nzuri ya upendo. Tumwabudu Bwana. Chukua sadaka ya upendo, tumwabudu Bwana. Love. Oh Jesus, what a revelation. Ni jambo ambalo limepita mambo mengi ambao tumefikiria kana kwamba yako na uzito. In fact, among the three yale mambo Mungu anasema yatasimama, anasema mojawapo ni upendo, ingine ni imani. So love means everything to God. Sema statement kubwa hapa. Kila wakati ukimpenda, ukionyesha upendo kwa unajua you are doing the right thing. Naamini unatayarisha sadaka yako, inue mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Naomba ukabariki kila mmoja wetu siku ya leo ambao amepatikana kwa nyumba yako, na ukapanue mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Siku ya leo kaletee kila mmoja baraka kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana